Kufuatia mabaharia wa Tanzania kunyimwa kazi katika meli za kigeni zilizopo hapa nchini zinazofanya utafiti wa mafuta pamoja na gesi baharini, Jumuiya ya Mabaharia nchini imeipongeza serikali kwa kuwatambua na kutoa kibali cha kuajiri katika meli hizo. Temaluge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Jumuiya ya Mabaharia Tanzania imekuwa ikifanya mchakato kupata kibali cha serikali cha kuweza kufanya kazi katika meli za kigeni katika masuala ya utafiti wa mafuta na gesi, kazi ambazo zimeonekana porwa na wageni na kuachwa wazawa licha ya kazi hizo kufanyika hapa nchini. Mwalimu wa mabaharia hao Chazi Chagula amesema serikali imetambua kilio cha mabaharia hao, hivyo watakwenda kuzifanya kazi kwa kuzingatia nidhamu na ufanisi wa hali ya juu ili kuiletea taifa mafanikio.
Ni kwamba tunafurahi tu kwamba serikali imetutambua kuhusu kilio chetu cha Jumuiya ya Mabaharia Tanzania kwenda kufanya kazi kwenye vyombo vya utafutaji mafuta huko baharini. Sasa hivi utegemea utendeshaji tu ambao kwa kiasi kikubwa kuliko hapana, unanitegemea mimi hapa katika kutendesha hicho kitu, kwa sababu mamlaka husika zote zinasubiri muongozo kutoka kwetu sisi. Baadhi ya watumishi watendaji wakuu katika chama na serikali walikuwa wakizuia zuia hapa na pale, lakini mwisho wa siku lote ni jema lishao kwa wema, kwamba serikali imeshatukubali, basi tena tunasahau yale ya zamani au tunayasamehe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabaharia Tanzania Frank Benjamin amesema fursa hii wataitumia kwa maendeleo ya nchi, na hapa anaeleza zaidi.
Kweli kwamba wageni wapo wanafanya kazi kule, na sababu tu sisi wenyewe tumelala, na zaidi ya kulala kazi yetu sisi ni kulalamika tu. Ndivyo tulivyo. Hata ukienda kwa serikalini wakati tunadai tunaambiwa Watanzania bwana kazi yao kulalamika, kazi hawataki kufanya, kwa sababu siku zote tunakuwa tunalalamika alafu tunakaa kimya. Mapambano katika kudai kitu chochote huhesabu siku, unahesabu mafanikio ya kile kitu ambacho wewe unadai. Sawa jamani? Tukihesabu siku mfano mwaka wa tatu sasa tuache.
Jumuiya ya Mabaharia Tanzania ina wanachama 5,000 wenye sifa, vyeti na ujuzi wa ulinzi na usalama, hivyo ngao hiyo ndiyo itakayowafanya kutenda kazi kizalendo na kwa maslahi ya taifa zima. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.